Kichwani.
Okay.
Yeye nilikata maeneo ya chini kwa sababu nilikuwa namuhofia huyu ni mheshimiwa, naweza nikamzuru.
Okay.
Nikapiga maeneo ya chini huku miguuni, cha ajabu panga likapita kama upepo.
Mm.
Afu yule yuko vile vile. Nikasema au nimekosea. Nikapiga tena maeneo ya kiunoni, panga likapita kama upepo, afu yule yuko vile vile.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nifuate tu masharti yale yale, huenda kupiga kichwani ndio inavyotakiwa kama nilivyoamrishwa. Nikapiga tena kichwani, panga limepita kama upepo, alafu na yule akafanyaje?
Mm.
Akapotea.
Okay.
Ikabidi wasiwasi unizidi, maana anasemaga wasiwasi ndio akili.
Mm.
Wasiwasi unijae pale na hofu kubwa iliyonitanda moyoni. Sikujali, ikabidi niongoze mbele. Wakati naongoza mbele sasa nakutana na yule bodaboda ambaye alionileta. Yule ambaye alionipokea stendi pale na kunileta kwa huyu babu.
Aha. Mm.
Baada ya kukutana naye yule bodaboda, cha ajabu yeye sasa ile hali yake ya sura kuzunguka.
Mm.
Maana unakumbuka kama nilikwambia wakati nimepanda kwenye bodaboda yake nilijaribu kumuongelesha, ikageuka sura yake, ikahamia kisogoni huku, ndo akawa ananiangalia bila kuniongelesha chochote.
Mm. Okay.
Sasa leo nilivyomuona nikakuta sura kabisa inazunguka, yani inahama yenyewe, ina round katika eneo la kichwa, yani inazunguka.
Mm. Mm.
Pale nilishindwa kabisa kuhimili au nilishindwa kabisa kuvumilia kwa sababu kile kitu ni cha ajabu mno, kilinitisha mpaka basi nikajikuta nanyong'onyea, naishiwa nguvu, nikadondoka, nikazilai.
Okay. Mm.
Hata kuzilai na kuja kustuka, nimejikuta tayari nipo katika ofisi ya nani? Ya mzee yule.
Ah.
Nishajikuta niko kwa mganga pale. Kwa mganga nikajiuliza, kwanza ilikuwaje kwaje, kwa sababu nilikuwa sikumbuki chochote kilichoendelea.
Okay. Mm.
Nitamani hata nimuulize mganga ilikuwaje au kimetokea nini. Baada hapo nimestuka, shanga nasikia sauti inaniambia, safi safi sana kijana, vizuri vizuri kijana, vijana kama nyinyi ndio mnayotakiwa.
Mm.
Nageuka hivi nyuma namkuta mganga yule.
Mm.
Tena anatabasamu afu ana furaha kubwa sana. Akaambia nilikuwa natafuta vijana kama nyinyi muda mrefu sana.
Mm.
Nimewakosa, lakini sasa wewe kijana nimekupata kijana wewe, sasa wewe utajiri unakufaa. Na mimi pale nikabidi kusikia maneno yale, ikabidi nifurahi sasa, nianze kutabasamu kwa jua anajua kabisa utajiri mimi tayari.
Mm.
Baada hapo akaniambia sasa baadaye mida ya saa 6 nitakupa dawa ili uanze safari leo ukafanye nyumbani, ambao vya kukuingizia wewe utajiri.
Okay. Ah. Mm.
Ikabidi nitoke.
Mm.
Sawa, nikafurahi kusikia hivyo kwa sababu nikaona mission nishaimaliza na najua ni dawa tu, hamna masharti mengine yoyote yanayofuata. Asubuhi ile sasa hiyo baadaye ilivyofika mida saa 6 akaniita, akaniambia jiandae, nikajiandaa.
Mm.
Nilivyojiandaa akaniambia sasa umeiona hii dawa? Akanikabidhi dawa fulani kaifunga kwenye kikaratasi.
Mhm.
Baada hapo akaniambia ifungue, nafungua nikaona viungaunga fulani, alafu kwa ndani nakuta ndoano fulani hivi kubwa kubwa kubwa.
Mm.
Ndoano sasa sijui unazijua zile za kuvulia samaki?
Ndoano unazijua?
Ehe, ndio hiyo ndoano nikaikuta. Sasa nilivyokuta ndoano pale kabidi nimuulize hii tena ndoano nayo dawa? Akaniambia hiyo ndo dawa kubwa ambayo itakufanya wewe ikuingizie utajiri. Sasa utachofanya utachukua kamba utaingiza katika hiyo ndoano, alafu utaenda mtoni.
Mm.
Utamwaga kwanza hiyo dawa, alafu utairusha hiyo ndoano. Alafu kisha irusha, samaki anayenasa utamvuta.
Okay.
Umeona kinachonasa katika hiyo ndoano utafanyaje?
Mm.
Utakivuta, usiachie, yani vuta mpaka juu.
Mm.
Kaambia mtoni. Nikamuuliza sasa mto wote au unaendaje? Maana daa kule hamna mto, kuna bahari. Akaniambia inabidi sasa uende wapi? Rufiji, katika mto mmoja unaitwa mto Rufiji, ukafanya hivyo ndo mizimu imekuangalia kule. Kaambia sawa, haina shida. Nikamwambia sasa inakuwaje mimi maswala yangu maana ya hela nini? Akaniambia wewe kuhusu hilo usijali, wewe nenda, ukishafanikisha hivyo manufaa utayaona, ila nakuomba tu usije ukafanyaje ukanisahau.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa, siwezi nikakusahau. Hapo sasa na mimi nikaanza kuwa na shauku ya nini? Ya utajiri.
Mm.
Sasa akaniambia sasa unaweza ukaenda. Nikamwambia sababu yule bodaboda ambaye alionileta huku na huku Tabora ni mbali sana, yuko wapi?
Mm.
Nitampataje? Babu akaniambia kuhusu swala hilo usiwaze, kama unahisi shida usafiri wewe subiri basi kiza kiingie kidogo, yule bodaboda atafanyaje? Atakuja. Ikabidi ile saa 6 mimi tena nisitoke, nishaandaa vitu vyangu nasubiri tu kiza kiingie.
Mm.
Mekaa mida saa moja moja ananiambia sasa kijana, nyanyuka kwa ajili ya safari.
Mm.
Nikajua tayari bodaboda yule kaja, lakini sasa Mimi nikapatwa na hofu, nikasema kama ni bodaboda ndio yule yule ambaye ananipeleka, ambaye sura yake nauzunguka itakuwaje? Afu nina hofu kubwa sana, lakini nikajipa imani nikasema mazali ya dhuru haina shida.
Mm. Okay.
Umeona bwana. Basi yule babu akaniita, alivyoniita nikaenda. Nilivyoenda nikakuta katandika kitambaa cheupe chini.
Mm.
Maana ndio kilikuwa kinaonekana mida hiyo usiku. Katandika kitambaa cheupe alafu akaika na kifaa fulani hivi ambacho anatumiaga wachawi wa nini, aliweka chini nini ungo, sijui unaufahamu ungo.
Okay. Mm. Naujua.
Alivyoweka pale ungo, sasa nikasijaelewa anamaanisha nini. Akaniambia wewe inabidi ukae hapa juu ya ungo. Nikamwambia nikae juu ya ungo kivipi?
Ukajua ungo?
Akamwambia kaa juu ya ungo, fumba macho, nikikwambia fumbua utafumbua.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikajua labda anafanyiwa matambiko ya mwisho mwisho ili nipate kufanyaje, kuondoka.
Eh.
Kweli nikapanda juu ya ungo pale, nikakaa, akaniambia fumba macho, nikafumba macho. Baadaye akaniambia fumbua, nikafumbua. Aisee, ndugu mtangazaji, huwezi amini, nilipofungua nimejikuta kabisa niko mtaa wa nyumbani.
Mm. Mm.
Nyumbani kabisa, maeneo ya nyumbani kabisa, na nyumba yetu naiona nyumbani kabisa yani.
Nyumbani kwenu?
Nimejikuta nipo huko. Nilistaajabu sana, nilishangaa.
Eh.
Lakini sikuwa na hofu kwa sababu nimejiona niko nyumbani, ila sikujiamini sana kama ni nyumbani.
Mm.
Ikabidi nitoke niende kwanza mpaka nyumbani nihakikishe baba yangu nitamuona.
Eh.
Kweli nilipotoka nikaenda mpaka pale nikamkuta mzee, piga hodi, mzee kanikaribisha na pia kafurahi sana ni alivyoniona.
Eh.
Akawa ananiambia bwana, mbona nimepiga simu sana upatikani, ulikuwa wapi? Nikamwambia mihangaiko tu mzee wangu, tukaongea ongea mengi sana.
Mm. Mm.
Hata hivyo nilikuwa na amani baada ya kumuona mzee wangu. Kwa hiyo nimekaa sasa, jambo ambalo nilikuwa naliwaza ni kuhusu swala la kwenda Rufiji.
Mm. Okay.
Kuhusu nauli ya kwenda huko nilikuwa sina, ikabidi niongee na baba.
Mm.
Bwana baba, nina safari ya kwenda Rufiji kule kwetu kikazi, maana kuna kazi fulani nimepata na hangaika hangaika nayo, inabidi mimi ndio nifanyeje, ndio niende.
Mm.
Baba yule akanambia sawa, haina shida, unahitaji shilingi ngapi?
Mhm.
Nikamwambia mimi nahitaji 20,000. Basi baba akanipatia 20,000. Asubuhi mimi nikaanza safari ya kuelekea Rufiji nikiwa na zile dawa zangu.
Mhm. Sawa.
Nimetoka mpaka Rufiji kule kwa marehemu babu, kwa sababu kwenu ni kwenu tu. Umeona?
Mm.
Kulikuwa na majirani wale ambao walikuwa karibu na marehemu babu wanaonifahamu, ikabidi ndo nifikie hapo na nikahitaji nianze kazi yangu ile. Sasa ikabidi sasa nipite kukagua mto, naanzaje, nafanyeje.
Eh.
Nikatoka nikaanza kupita pita sasa kwenda kukagua. Nimekagua kule nikaona hii sehemu inafaa, haina shida. Ili sasa niweze kufanikisha nifanyeje?
Mm.
Ikabidi niongee na baadhi wa wavuvi wa eneo lile ambao najuana nao kwamba na mimi nahitaji swala moja la kufanyeje, la kujifunza kuvua. Umeona, lakini natakiwa nivue nikiwa peke yangu. Kanambia basi haina shida, mitumbu ipo, wewe tu utaamua wewe kwenda kuvua saa ngapi, muda gani. Wewe ukifika tu utachukua tumbo wote, afu ukimaliza utarudisha hapa hapa, utaufunga, utauacha.
Mm.
Nilivyoona vile kukawa na urahisi fulani. Sawa, kwa sababu nilikulia sana kule kijijini, kwa hiyo mazingira yote mimi nafanyaje, nilikuwa nayafahamu, japo kumebadilika lakini sio sana.
Mm.
Basi nikachukua mtumbwi ule asubuhi mimi sasa nikajiamsha saa 11 nikiwa na dawa zangu, nikachukua kamba kwanza kama alivyosema mganga, nikaunganisha na ile ndoano, nikaingia kwenye mtumbwi, nikaanza safari yangu.
Yeah. Mm.
Nilivyoenda nikafika sehemu nikasema hii sehemu sasa ni sahihi kwangu, kwa sababu hakuna mtu anayeniona, alafu niko peke yangu. Hapo ilikuwa jua tayari lishaanza kuchomoza, yani kiasi kwamba unaona chochote kinachotokea.
Mm.
Basi nilipofika pale katikati ya mto ikabidi nianze kurusha, kumwaga mwaga ile dawa kwanza, alafu nikarusha ile ndoano. Niliporusha ile ndoano nikawa nasikilizia. Imekaa muda mrefu sana hakijanasa chochote. Yaani ndani hata lisali moja nimesikilizia sana.
Okay. Ah.
Nikatamani hata niitoe. Ile ninataka niitoe nakuta kuna hali ya fulani kama kuna kitu tayari kishafanyaje? Kisha nasa.
Okay.
Nikaanza kuivuta taratibu. Navuta navuta, lakini kila nikivuta naona kama nazidiwa uzito, ikabidi sasa nijitahidi kuvuta kwa nguvu.
Mm.
Nikavuta kwa nguvu, vuta vuta, katika hali ya kuvuta naona hali kama nywele zinajitokeza juu. Umeona eh? Nywele. Nikasema huyu samaki wa aina gani? Nikavuta tena, vuta vuta, ile navuta kwa nguvu hivi nikakuta kimejitokeza kichwa cha babangu mzazi ambao niliomwacha nyumbani kule.
Aha, kichwa.
Niliogopa kichwa kabisa cha babangu. Ikabidi nitupe ile ndoano na niogope.
Nikachukua mtumbwi haraka haraka, nikageuza, nikawa sasa natembea na mtumbwi kwa haraka zaidi ili mradi niwahi kufika. Nilipofika nchi kavu sikuuliza, nilikimbia mbio sana, na nilipofika pale kwa sehemu ambayo niliyopokelewa sikuaga, nilichukua tu kila kilicho changu mbio, nikaelekea stendi, panda basi, rudi mjini.
Eh.
Nafika mjini ilikuwa mida kama ya saa 6 mchana. Fika mjini pale, fika mpaka nyumbani, nakutana na baba yangu.
Mm.
Nakutana naye, nimemuona baba ni mzima kabisa. Nilirudi nyumbani nikiwa na hofu kubwa sana na uoga ambao ulionitanda mno, huko nikiwa naogopa na nakijiuliza maswali mengi sana juu ya yale ambayo yaliyotokea, kwa sababu imenitokea vitu vingi sana vya ajabu juu ya swala zima la kutafuta utajiri.
Mm. Mm.
Mpaka nikawa naanza, kwani utajiri nini? Kwani nisipokuwa na utajiri siwezi nikaishi? Mbona naishi vizuri? Kwa nini nianze kupata shida mpaka nakutana na mabalaa?
Eh.
Umeona? Mpaka nanusurika. Wangapi wamekufa? Nimeshuhudia wengi sana wamepotezwa kwa ajili ya nini? Ya kutafuta tu utajiri. Kabidi niwaze na kuwazua, nikaona bwana, kilichobaki mimi bwana niridhike na hali yangu. Kwa hiyo nikabidi niachane na habari za waganga, nikapotezea kabisa masuala ya waganga mpaka hivi leo hivi nilivyo, na hakuna chochote ambacho kilichonikuta wala kilichonipata.
Mm. Mm.
Lakini japo hali yangu haijawa sawa, ila nimekubali tu kuridhika na ninachokipata.
Mm.
Kwa ndugu zanguni, kama mna mawazo hayo, nawaomba tu muache, kwa sababu yana madhara makubwa sana, mambo ambayo yatakufanya ufanye vitu vibaya alafu havina faida yoyote, kwa sababu utajiri ni upo. Mungu akipanga atakupatia, usipopanga asipopanga atakupatia. Kwa hiyo ridhika tu unachokipata. Unaweza ukatafuta utajiri afu ukapoteza wale ndugu zako wengi sana unaowapenda, alafu usinufaike kwa lolote. Kwa hiyo mkasa wangu ndo huo bwana, ndugu mtangazaji.